Kwa kuandaa maonyesho ya viwanda, maana yake ni kutoa fursa kwa wawekezaji wa ndani kukutana na wawekezaji wa nje na hivyo kujifunza zile teknolojia ambazo wanaweza pia wakazitumia. Kwa ni hamasa kubwa, na mategemeo yangu ni kwamba wawekezaji wengi wa level ya kati, level ya juu na level ya chini wanaweza kaja hapa wakaona hizo fursa zilivyo, na hata kulinganisha zile bidhaa ambazo unazitoa, kuona ubora wa bidhaa zako na ubora wa bidhaa za watu wanaotoka nje. Kwa sababu moja ya kikwazo ambacho tunapata kwenye bidhaa zetu ni bado zingine zinakuwa na ubora ambao uko chini. Kwa kiwanda hii, maonyesho haya yanatoa fursa ya kujifunza mambo mengi ikiwemo teknolojia za uzalishaji wa vitu vyetu ambazo zinaweza kukidhi mahitaji ya soko la nje. Kwamba tunahamasisha Watanzania wenye project zao wasajili TIC. TIC ni taasisi yao, ni taasisi iliyopewa dhamana ya kutangaza, kupromote, lakini vile vile kufacilitate na vile vile kusimamia na kufuatilia kama kuna changamoto zozote ambazo zinaweza kutokea. Unafahamu moja ya faida ambayo mtu akisajili project kupitia TIC ni pamoja na kusaidiwa kupata teknolojia sahihi ya kutumia kwenye uzalishaji wa bidhaa zako. Niliwahi kwenda Iringa nikawakuta vijana ambao wamewekeza kwenye mradi wa kuchakata mahindi kwenda kwenye unga, na tukaona kuna wao waliamua kuwekeza kwenye mifuko ile ya kufungia unga. Kwa TIC kawasaidia kuagiza mashine, kusample na kujua mashine nzuri ziko sehemu gani, lakini vile vile kwa kuanza ikawasaidia kuleta wataalamu wa Kihindi ambao walisimamia ile project from the beginning. Kwa hiyo unaweza kupata teknolojia mpya unapokuwa unaanzisha mradi kupitia TIC, ukapata ushauri ambao ni sahihi. Lakini kama unavyoona sasa hivi kuna teknolojia mpya, kwa mfano hata kwenye umwagiliaji kuna hizi drone sasa hizo wanamwagilia. Hata pale ile ndege inaweza ikatumika vile vile kurichi mashamba makubwa. Kwa hiyo ni vizuri watu wakalijua hilo kwamba unapowekeza sasa hivi ni pamoja na kupata teknolojia mpya ambayo inaweza ikaleta kitu ambacho kitakwenda kuingia kwenye soko bila matatizo. Zile tabia za zamani za kuponda kwa nyundo sana zimeshapita na wakati. Sasa hivi ni electronic, ni mechatronics, ni mambo ya robot, vitu kama vile. Yeah.
Sisi Mati Super Brands Limited kama washiriki wa maonyesho haya ya pili ya TIMEXPO, yani maonyesho ya wazalishaji ya kimataifa, tumenufaika na maonyesho haya kwa kuweza kukutana na wadau mbalimbali wa biashara zetu, hasa wateja ambao ndio tunawalenga kwa bidhaa zetu. Tumepata mrejesho wa ufanisi wa bidhaa zetu kule sokoni, lakini pia tumeweza kujua kwa undani mahitaji hayo. Kwa hiyo kutoka hapa maana yake tutaenda kuboresha zaidi bidhaa zetu, tutaboresha huduma zetu. Lakini pia tumeweza kukutana na wasambazaji mbalimbali wa teknolojia duniani ambazo zinatumika kwenye uzalishaji, na tumeweza kujifunza namna gani tunaweza kuboresha uzalishaji wa bidhaa zetu zikaweza kuwa bora sokoni na tukaweza kushindana na makampuni mengine ya ndani ya nchi lakini pia hata ya kimataifa.